Mungu wetu ni mwema sana, ni Mungu ambaye anapenda tujue ukweli wa neno lake na jinsi ambavyo tunaweza tukalitumia kutatua changamoto mbalimbali za maisha yetu. Ujumbe wa leo unasema tuvunje maagano ya shetani mashuleni. Napenda kukushirikisha hili kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo nimeona katika ulimwengu wa roho yamekuwa yakijirudia rudia sana katika mazingira ya mashule yetu, na wakati mwingine tunaweza tusielewe sana nini kinaendelea kule na nini tunapaswa kufanya. Mashuleni kimsingi ndipo mahali ambako watoto wetu wanakaa muda mwingi kuliko hata nyumbani na kuliko katika mazingira ya nyumba za ibada. Muda wao mwingi katika maisha au muda wetu mwingi katika maisha umetumika sana katika mashule tukiwa kule tunasoma. Na hivyo ni mahali ambako shetani wakati mwingine, na kwa kutambua hilo kwamba tumekabidhi watoto wetu kule, anaweza akatumia nafasi hiyo sana akiona kwamba watu hawa wako mbali na wazazi wao, kwa hiyo kuna nafasi ya pekee ya kufanya ninachokitaka. Kuna mambo mbalimbali ambayo tutapenda kuyaangalia kwa pamoja. Maeneo mengi tunayamiliki kisheria lakini hatuyamiliki kiroho. Napenda ufahamu kwamba hili sio tu mashuleni, lakini pia hata katika maisha yetu ya kila siku tumekuwa tunamiliki vitu vingi kisheria, hati tunazo, lakini katika ulimwengu wa roho hatujashughulika sana kuona kwamba tunarejezaje ule umiliki, tunaweza tukaurejeza vipi umiliki ule kiroho pia, ili kwamba shetani asikalia maeneo yale tunayoyatumia. Katika mambo ya Walawi 18 mstari wa 27 anasema, kwa kuwa hao watu wa nchi wameyafanya machukizo haya yote, hao waliotangulia mbele zenu, na hiyo nchi imekuwa najisi. Neno la Mungu hili linatuonyesha kwamba kuna watu waliotangulia ambao wamewahi kufanya mambo mengi sana katika maeneo yale, na wakati mwingine maeneo yale unaweza kukuta kwamba ilikuwa ni maeneo ya watu, na katika mchakato wa kuyarudisha, kuyachukua sasa ili yatumiwe kujenga shule, michakato ile wakati mwingine inaleta chuki mbalimbali, na michakato ile wakati mwingine inaleta hali fulani watu kama kujihisi kama vile wamepokonywa. Na watu wengine sio wazuri sana, wanaweza wakaamua kwamba wafanye chochote, ingawaje wengine wanaweza kukuta wamepokonywa wakiwa tayari maeneo yale wanayamiliki kiroho. Iliwahi kutokea mtu mmoja ambaye alikuwa amepanga nyumba na yule mtu alikuwa anafuga majini na akashindwa kulipa kodi. Aliposhindwa pale akafukuzwa akaondoka, akawa ameacha majini yake darini. Jambo lililotokea ni kwamba wale watu waliokuja kupanga kwenye nyumba ile walikuwa wanaugua mara kwa mara, kwa sababu yeye alikuwa amezoea majini yale anayahudumia, anayapa damu, anayatafutia vitu mbalimbali. Kwa wale watu walipohamia pale wakawa wanaumwa, maana wao sasa ndio wanaonyonywa damu na majini hayo. Kwa ni muhimu sana katika maisha yetu kuelewa kwamba watu waliotangulia katika maeneo mbalimbali wameleta uharibifu, wametia unajisi maeneo hayo. Kwa hiyo ni wajibu wetu katika kila mazingira mapya tunayofanya kazi yoyote, au mazingira mapya hasa hayo ya shuleni, kuhakikisha kwamba tunaomba sana na kuvunja maagano yote ambayo yamefanyika huko nyuma kwa matumizi mengine tofauti na shule, ambapo jambo hili linaweza likasababisha watu wanafikiri wanasoma, lakini mahali pale palikuwa ni mahali pa matambiko ambako wachawi wanakutania pale, ilikuwa ni uwanja wao wa vikao mbalimbali. Kwa lazima kuhakikisha kwamba hati ya kiroho pia inapatikana kama hati ya kisheria ilivyopatikana. Lakini jingine ni kwamba lazima tuondoe kifusi ndipo tujenge. Tunaposoma Nehemia 4 mstari wa 10 anasema, wakasema Yuda nguvu zao wachukuao mizigo zimedhoofika na kifusi tele zipo, tusiweze kujenga ukuta. Maadui walikuwa wanapambana na ndugu waliotaka kujenga ukuta, wakasema kuna kifusi tele, lakini wale ndugu walijituma kuhakikisha wanafanya kazi ya kuhakikisha wanaondoa kifusi na kujenga msingi. Lakini ni jambo la muhimu sana kwetu kulitambua kwamba lazima tufukue, lazima tuondoe vitu visivyofaa na kuhakikisha tunasimika vitu ambavyo ni sahihi. Yuko dada mmoja ambaye aliweza kumuomba Mungu, na wakati anaomba amezama, na nyumbani kwao akiwa ni watu ambao wameishia darasa la saba, hakuna anayeweza kwenda zaidi ya hapo, na wengi wao wanakuwa wanafanya kazi za ndani tu. Na tuliwahi kukaa naye na tukatafuta namna ya kumsaidia, lakini ilikuwa ni jambo la ushuhuda wa kipekee sana kwamba alikuwa anakataa tukitaka hata kumpeleka shule hapa ajifunze ushonaji, alikuwa anakataa. Lakini siku moja baada ya kuomba na kumwombea na kisha na yeye mwenyewe kuzama katika kuomba, alipelekwa katika ulimwengu wa roho, akapelekwa nyumbani kwao, akaona nyumbani kwao mlangoni kwa chini ya kichimba katika ulimwengu wa roho akaona kuna jeneza, na jeneza lile alipolipasua ndani akakuta karatasi iliyoandikwa kwamba hakikisha hawa hawasomi zaidi ya darasa la saba na hawawi na mafanikio katika maisha yao. Na ukweli ni kwamba baada ya kufunguliwa yule dada ndipo aliposema, naomba sasa mnipeleke nikajipate masomo haya nikajifunze ushonaji. Kwa hiyo wako watu ambao wanaweza wakakataa shule, wakakataa mambo fulani mpaka ukamshangaa, lakini ukweli ni kwamba wamechoroa mistari kwao.
Kuna watu wamechorua mistari kwamba hata wasome wafanye nini, hawawezi kuwa na kipato kizuri, hawawezi kufanya kitu cha maana, kwa sababu inategemea ni aina gani ya mstari uliochorwa wa maagano mbalimbali, wakati mwingine yamefanywa na wazazi na mababu, wakidhani kwamba wanailinda familia isitawanyike, lakini wamewazuilia watu baraka nyingi walipotaka kuchukua hatua fulani ya maendeleo. Kwa lazima tuondoe kifusi chochote katika maisha. Tusijaribu tu kujenga juu ya kifusi. Hakikisha tunafukua kifusi, ndipo tujenge msingi wetu imara na kuhakikisha kwamba sasa tunakuwa salama. Lakini kuna watu wengi wanajaribu kuomba, wanajaribu kufanya vitu vingi, lakini wanavifanya juu ya kifusi. Kwa hata kama ni nyumba lazima itabomoka na itaanguka haraka sana kwa sababu kuna kifusi tele. Mambo gani shetani anayafanya mashuleni? Yako mengi na lazima tufahamu kwamba tunaweza kushughulikia vipi. Kwanza, anaharibu hatima ya wanafunzi. Kazi kubwa ya shetani ni kuhakikisha kwamba hata kama mtu anasoma asifikie ndoto zake. Anaweza akasoma kabisa lakini asifikie ndoto zake, lakini anaweza akamzuia katika kusoma kwake. Wako ambao wanasema mwalimu akiingia darasani anafundisha, yeye hata haoni ubao. Mwalimu akishaanza tu kufundisha kuandika notes, haoni maandishi. Haya ni mambo ambayo yamekuwa yakitokea kwamba inamsababisha mwanafunzi ashindwe. Na siku moja ilionekana mwanafunzi anakusanya madaftari ya wenzake, akakamatwa na mwalimu akaambiwa, hivi unapeleka wapi ya madaftari? Akasema bibi yangu ameniambia nichukue madaftari ya wenzangu niende nayo leo. Sasa hivi ndivyo ambavyo mambo haya yanafanyika kwa watu wakiwa wanafanya kazi za kichawi, wanachukua madaftari, wanachukua kalamu, wanafanya mambo ya ajabu sana ili kuharibu hatima ya wanafunzi katika mashule. Lakini pia wakati mwingine anawatumia mawakala wake. Kule shuleni kuna walimu ambao ni mawakala wa shetani, kule shuleni kuna wanafunzi ambao ni mawakala wa shetani. Wako pale kwa ajili ya kuharibu. Hata mwanafunzi akitaka kusoma, mwingine kazi yake ni kumvuruga tu, kwa sababu ametumwa kwa mission maalum kuhakikisha kwamba wale ambao wanatarajiwa kufanikiwa kwenye ndoto zao zivurugwe. Na sio tu mashuleni, hata mahospitalini wamekuwepo wauguzi kule ambao wanafanya kazi za ajabu mbaya za kuharibu watu, za kule kwenye watoto, wanawake wakijifungua, wapo pia. Kila mahali wanakuwepo watu wa aina hii. Hata viongozi wa dini wapo ambao kazi yao ni kuharibu maisha ya watu. Walitegemewa wasaidie watu waende hatua nyingine, na ndio maana ni muhimu sana kumuomba Mungu kwamba uabudu mahali gani. Afadhali hata uende kuabudu mbali kwa gharama, lakini uhakikishe kwamba una uhakika na mahali unapoabudu. Ule kuabudu tu kwa sababu ni dini fulani, kunasoma majina ya madhehebu ambayo yanaweza kuwa mazuri sana katika macho ya kibinadamu, lakini kwa ndani kuna mambo ya ajabu sana yanayofanyika. Lakini vile vile kuna vitu kule mashuleni ambavyo haviruhusiwi kubadilishwa. Imezoeleka kama miiko fulani. Kuna miti iko pale, wakati mwingine unaweza kukuta mti wa miaka mingi sana, na mti ule ni hatarishi tu kuangalia kwa wanafunzi, ni hatarishi kwenye mazingira yale kwa wanafunzi, lakini hauruhusiwi kukatwa. Siku moja niliona pale Mwanza wakati nasafiri, niliona mti ambao ulikuwa umegoma kabisa kung'olewa. Ule mti unang'olewa, unashindikana kwa sababu ni mti ambao ulikuwa uko pale kwa maagano fulani. Sasa hivi vitu viko pia kwenye mashule, sio miti peke yake. Kuna vitu vinakuwa kama ni miiko, unaambiwa usiguse hicho, hicho usifanye hivi. Na hivi ndivyo vitu ambavyo vinasababisha maisha yasibadilike kwenye shule zile na mambo yaendelee kuwa vile siku zote. Wako watu ambao siku zote ndio wanaotawala katika maeneo yale, ndio ambao wanazunguka na wafanya wanafunzi washindwe kufanya chochote, wanawatishia kwa mambo mengi na kutawala. Na ndio maana tunahitajika kuomba sana, tukitambua kwamba muda mwingi watoto wetu wanakuwa katika maeneo hayo ya mashule zaidi. Lakini kuna matukio pia ya ajabu yanayotokea. Tumewahi kukutana na wanafunzi wakisema mambo ya ajabu. Mwingine anasema anashangaa tu, wanashangaa kukuta kwamba kitanda kimetandikwa, wanaweza wakashangaa kwamba magonjwa ya ajabu ajabu yanatokea. Kuna vitu vya ajabu vinatokea kule ambavyo hivi vyote ni kuleta vitisho ili baadhi ya watu wasiendelee na shule, waishie hapo. Kwa hiyo tunahitaji sana katika maisha yetu tuweze kutambua. Hii ni mifano tu michache ya kuonyesha kwamba kuna uharibifu mkubwa ambao adui anaufanya. Na anaweza akatumia wanafunzi, anaweza akatumia walimu, anaweza akatumia viongozi mbalimbali wanaochaguliwa kwenye kamati zile. Sio wote wako pale kwa kazi ya kusaidia watu wafanikiwe, lakini wako watu ambao kazi yao ni kutoa maneno ya kukatisha tamaa ili mwanafunzi yule aharibiwe destiny yake. Anaweza akaambiwa wewe hata ufanyeje uweze kufaulu. Mtu ambaye amesoma saikolojia ambaye alitakiwa wasaidie wanafunzi wafanikiwe katika ndoto zao, waweze kupenda shule, anaweza kuwa ndiye wa kwanza wa kumkatisha tamaa kabisa kwamba asiendelee kabisa. Kwa hiyo mambo haya yapo, na kwa sababu yanaendelea pale bila kuomba, lazima tuombee walimu, tuombee wanafunzi, tuombee mazingira yale yote, ili Mungu aweze kuwa mtetezi wa watoto wetu mashuleni, wasirudi wakiwa wameharibiwa.
Wako watu ambao wanafanya vitendo vya ajabu huko shuleni, huko mabwenini, lakini vyote ni ili kuhakikisha kwamba wale watoto wanaomjua Mungu au wanaomcha Mungu nao wanaiga tabia hizo ili waweze kuharibika. Tubatilishe mipango hiyo. Liko andiko la Isaya 28 mstari wa 18 linalosema, na agano lenu mliloagana na mauti litabatilika, tena mapatano yenu mliopatana na kuzimu hayatasimama. Pigo lifurikalo litakapopita, ndipo ninyi mtakapokanyagwa nalo. Kwa hiyo yako maagano mbalimbali ambayo tunahitaji kuyabatilisha ambayo yamefanyika, ili umiliki ule wa shule usio wa mamlaka tu za hati za kisheria, lakini katika ulimwengu wa roho pia maeneo yale yaweze kutumika kwa malengo yaliyokusudiwa. Na mara nyingi tumekuwa hatutumii nafasi hiyo, hatukumbuki. Tunakumbuka zaidi sisi matatizo yanapotokea, tuko reactive zaidi kuliko kuwa proactive. Kwa hiyo tunapoona matatizo yametokea, ndipo tunaita viongozi wa dini waje kuomba. Lakini ni vizuri zaidi tukahakikisha kwamba tunachukua hatua ya umiliki wa kiroho wa maeneo yale yatumiwe kwa malengo yaliyokusudiwa, ili ndoto za watoto wetu zifikiwe na zisiharibiwe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe Mungu uliyetupa mamlaka na nguvu na kukanyaga kazi zote za Ibilisi, na haribu mipango yote ya shetani ambayo imepandikizwa katika mashule na taasisi mbalimbali za elimu, ili kuhakikisha kwamba wanafunzi hawafikii ndoto zao. Walikuwa watoto wazuri nyumbani, lakini wanapofika kule wanaharibikiwa. Wengine wanashindwa kusoma, wengine akili zao zinaibwa na kupewa watu wengine, na wanashangaa wale wasiokuwa na akili ndio wanaanza kufaulu, na hao wengine wanajikuta wakirudi nyuma. Katika jina la Yesu naharibu kila mipango ya adui inayotenda kazi katika jina la Yesu. Kila anayesikia ujumbe huu na kusikia maneno haya, ambaye anahusika na kuharibu mashule na kuharibu ndoto za wanafunzi, na lipua kazi zake zote zikaharibika katika jina la Yesu. Mungu ukasimame na kufanikisha watoto wako na kuwalinda na kuwatunza na kutuma malaika wako wakazingire na upanga wa moto katika maeneo yale, ili wale wenye nia ambayo wakapate kushindwa. Fungua macho watu wako watambue vitu visivyo sahihi katika mashule ambavyo vinapaswa kuondolewa, ambavyo ndivyo vinamkaribisha shetani, ndivyo vinavyomfuga shetani na kumfanya atawale na kuleta mateso na magonjwa na milipuko ya matatizo mbalimbali mashuleni. Mungu utatenda na utatuwezesha na kutupa mzigo na kuwafungua watu na kutupa kibali cha kuweza kufikia maeneo yale kwa maombi, na si kwa sababu matatizo yametokea, bali kwa sababu ya kukaribisha Mungu utawale katika maeneo yale, ili walimu pia wafanye kazi vizuri, wasiwe watu ambao wanaendelea kukutana na changamoto bila sababu. Naamini Mungu wewe ni mwaminifu na kwenda kuwasaidia. Maana wako walimu pia ambao pamoja na kupata mishahara mizuri wameshindwa kuwa na hatua zote za maendeleo kutokana na maagano yaliyoko kwenye mashule yale ambayo yanahakikisha kwamba roho za backwardness na retardation zinatawala kuhakikisha kwamba mtu hapigi hatua yoyote. Naamini Mungu unakwenda kuwafungua na unakwenda kwenda hatua nyingine sasa kupitia maombi haya. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen.